To my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 1 mwaka 2024, na katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, pamoja na gazeti la Tanzania Leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Engineer Hersi Said, lakini pia pembeni yupo Jean Baleke pamoja na mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika kumekucha, Yanga ya torosha beki Mkongo. Kumekucha, Yanga ya torosha beki Mkongo, mtu wa kazi, beki ambaye atakuja kuisaidia sana Dar es Salaam Yanga Afrika. Huyu ni beki aliyeshindikana, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ya msaini miwili yamvutia rasmi Waya Baleke. Ni taarifa hii ambayo inasema Yanga Afrika ya msaini huyo beki miaka miwili, lakini pia hawajaishia hapo, wameweza kumpigia simu Jean Baleke kuweza kuona kama anaweza kapatikana kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika fainali ya hesabu kali, fainali ya hesabu kali ni fainali ya FA ambako kikosi cha Azam FC wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kule Zanzibar. Habari nyingine inaandika Simba yafafanua ishu ya John Bocco, Simba yafafanua ishu ya John Bocco, huku Ngolo Kante aliza watu Ufaransa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, na kuna habari ambayo inasema silaha mpya yanukia Simba, silaha mpya yanukia Simba ni winga Mpanzu kutoka AS Vita, mchakato wake wafikia pazuri, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga Sport Club Azam FC tambo za tawala, Yanga Sport Club na Azam FC tambo za tawala, huku habari nyingine ikiandika Greshi amliamsha Man City, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, na habari hii inaandika balozi tembelea awapa neno Taifa Stars, balozi tembele awapa neno Taifa Stars, huku Feitoto amkubali Aziz Ki, Feitoto amkubali Aziz Ki, huku Zimbwe Jiyara afunguka Simba, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Dortmund Madrid hapatoshi ligi ya mabingwa Ulaya leo hii, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kocha wa Yanga Afrika pamoja na kocha wa Azam FC. Yupo Yusuf Dabo pamoja na kocha Miguel Gamondi kutokea pale katika vikosi hivi vya ligi kuu Tanzania bara, ambako hapo kesho majira saa 2:15 usiku wana mchezo wa fainali ya kombe la FA ambako inachezeka pale katika dimba la Amani Zanzibar. Na habari hii inaandika makocha wa Yanga Afrika Azam kuamua ubabe kesho, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga linaandika biashara ya isubiri mnyonge kutoka ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine inaandika Simba yatua kwa Mpanzu wa AS Vita, Simba yatua kwa Mpanzu wa AS Vita, usajili mpya ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kuweza kuboresha vikosi vyao ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanakijenga kikosi ambacho kina ushindani, lakini pia kikosi ambacho ni bora, linaandika gazeti hilo la Machinga katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Man U na mchezaji wa kikosi cha Leicester City, na habari hii inaandika Manchester United wajadili Kobbie Mainoo. Manchester United wajadiliana na Kobbie Mainoo, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika John kuipa Azam nguvu fainali ya shirikisho Zanzibar, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba waingia rasmi kwenye dirisha la usajili, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha kocha Miguel Gamondi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika Gamondi alitaka kombe la FA ili atimize ahadi yake, huku habari nyingine ikiandika Tanzania kutangaza utalii kupitia ligi maarufu duniani. Tanzania kutangaza utalii kupitia ligi maarufu duniani, huku Shabalala aukataa uongozi Simba kufanya usajili wa nguvu. Shabalala autaka uongozi wa Simba kufanya usajili wa nguvu. Na habari nyingine katika gazeti hili naandika Twiga Stars yatoa sare ya 2-2 na Mali Chamazi, huku habari nyingine ikiandika Master ajiweka njia panda Chelsea, huku habari nyingine ikiandika sijui ningekuwa wapi bila Wizkid Davido. Habari hiyo imeweza kuandikwa katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikiandika joto la kombe la FA la panda, joto la kombe la FA la panda, huku VAR yafungwa kwa Mkapa, VAR yafungwa kwa Mkapa, na Frida awapa neno wazazi katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Coastal kuendelea na makocha wao, Coastal kuendelea na makocha wao, huku habari nyingine ikiandika Simba rasmi waingia katika dirisha kubwa la usajili, waapa kuweza kufanya usajili wa ushindani, lakini pia kuweza kutulia kufanya sajili ambazo ni bora, huku Djokovic ang'ara French Open, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo linaandika ongezeko la shilingi bilioni 14 maliasili la zusha balaa. Ongezeko la shilingi bilioni 14 maliasili la zusha balaa, huku habari nyingine ikiandika bajeti ya Wizara ya Ujenzi, mjikano wa hoja Mdee na waziri watatu, huku habari nyingine ikiandika adaiwa kuwa kuweza kumuua mwanaye akishirikiana na Hawara. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kodi mafuta ya kula ya nje kuweza kupanda, mume alia kunyimwa unyumba miaka 6, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika ziara ya Makonda yafagia watano, huku mafuta ya kula yatoa kutoka nje kutozwa kodi zaidi, na silaha mpya yanukia Simba Sport Club. Huku habari nyingine inaandika helikopta ya kudhibiti wanyamapori wakali, mikakati 2024-2025 katika sekta ya utalii, na serikali yatoa kauli kuhusu maiti kuzuiwa hospitalini. Na habari nyingine naandika kibano zaidi mashirika ya umma utoaji wa ugawio. Na habari nyingine naandika Trump akutwa na hatia ya makosa 34 ya uhalifu. Son Spurs mambo mazuri, linaandika gazeti la Nipashe mwanga jamii. Gazeti la Nipashe tukileka kando sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo umeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa mali asili, na habari hii inaandika mali asili yaliomba bunge bilioni 348, na idadi ya watalii wa kimataifa yaongezeka, chakula bure kwa miezi 18 kwa kaya zote zitakazohamia Msomera. Serikali kuzingatia ushauri Kuruhusu shirika la hifadhi la Tanzania TANAPA NSA kuanza kubaki na mikusanyo yao, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Gazeti la Machinga linaandika Dr. Biteko, serikali inachukua kwa ujazo suala la upatikanaji wa nishati. Mkurugenzi TANROADS amshukuru Rais Samia. TCRA yaeleza hali ya mawasiliano ndani ya nchi, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Balozi Dr. Nchimbi awabananisha Waziri Bashe katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika ziara huko nchini Korea. Na habari hii inaandika utalii wa nchi waingiza dola bilioni 3.4. Waziri Kairuki asema hiyo ni kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.3 mwaka 2021 hadi bilioni 34 mwaka 2023, sawa na asilimia 161. Abainisha ni baada ya kuweza kuwa na ongezeko la idadi kubwa ya watalii wa kimataifa kwa asilimia 96. Habari hii inaendelea katika ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaandika waziri mkuu ataka uanzishwaji madawati ya sayansi, teknolojia na ubunifu, huku Dr. Mipango NEMC yapewa neno kusimamia usafiri wa mazingira, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Mfumo wa kielektroniki wa forodha Jumuiya ya Afrika Mashariki wazinduliwa, huku habari nyingine naandika serikali kuweka mamlaka ya upimaji ubora wa elimu nchini katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe kwamba tumepewa nguvu na Hela Bet ambao wanakuambia odds kidogo, pesa kidogo, lakini pia shinda odds kibao, bonus za kutosha pale ambapo utajiunga na promo code ya Sanga TV. Hakikisha bana upiti na taarifa habari zote ambazo zinajiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.